Tanzania dhidi ya Coastal Union saa 8 tu hiyo inapigwa, lakini saa 10 na robo Ken Gold dhidi ya Young Africans.
Ndio, saa 8 mchana. Ndio. Young Africans.
Ndio.
Na mwalimu Gamondi jana pia amezungumza. Amezungumza kuelekea mechi ya leo. Unajua kuna kuwaga na press ndio.
Press zile.
Kwa hiyo Gamondi mwenyewe huyo hapa.
As you know, we don't have enough time to prepare very well.
Ni mchezo wetu wa pili kwenye ligi kuu, bado kuna safari ndefu, lakini huu ni mchezo wetu muhimu kwetu na tunahitaji kupata matokeo mazuri.
Always I say I have a big respect for all the teams. We play big knockout because it was a good team.
Kwenye mazoezi yetu ya mwisho nitaona uwanja kama utaruhusu kucheza mchezo wetu, basi itakuwa ni nzuri kwa upande wetu, na kama itakuwa tofauti, tutahakikisha tunapambana ili kupata ushindi mzuri.
We need something now was good. It's a point they can come because for sure the staff and the player, they want to be back. They want to get result. And always when the teams they play against Yanga, they try to do their best.
Siku zote timu yoyote ikicheza na Young Africans wanakuwa na umakini mkubwa wa kutafuta matokeo. Kama sisi tutacheza kwa tahadhari kubwa, na tuna wachezaji wazuri wenye uwezo wa kucheza kwenye mazingira yoyote.
It's a very important game. They want to show too much more, and I play that. For that, to be cautious, to be clever how we approach the game.
Najua mashabiki wetu wanapenda tushinde magoli mengi, lakini sisi kama walimu tunaangalia sana kwenye uhalisia, na kitu muhimu kwetu ni kupata ushindi, na kama mechi itaruhusu tupate magoli mengi, basi tutajituma mpaka mwisho ili iwe hivyo.
We know how we need to approach the game. One thing is sure, we coming here to get 3 points. We coming here to collect the 3 points. Even it's the second leg, the second game of the season for us. It's very important. It's the long way to go, but every single game count for us, especially when we play away.
Kuhusu Dennis Nkane, kumekuwa na mijadala mingi ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na nafasi ambayo anacheza.
I spoke from the moment you are winger, I have Musona,
Kwangu mimi namuona ana uwezo wa kucheza kuwa kama beki wa pembeni na anayeweza kushambulia kwa sababu ana kasi na ujuzi.
I have Chama can play a winger, Aziz can play a winger.
Ninaamini hii ni nafasi itakayomjenga kuwa bora zaidi kwenye siku za usoni.
I have a lot of players can play winger. We don't need to thinking with our heart.
Mmemsikia mwalimu Gamondi huyo akizungumza hapo eh? Na hii ni mechi ya aina yake kusema kweli, anaenda kukabiliana nayo manake anatoka kwenye Champions League Afrika akiwa na magoli mengi ya kufunga.
Kabisa kabisa. Yes.
Amefunga mpaka akaingia hatua ya makundi. Sasa anarejea kwenye ligi wakati anasubiri draw ile ya Oktoba 7
Kabisa.
Kabisa.
na kwenye ligi anaenda kukutana na timu ambayo Ken Gold ambayo nayo inasuasua kwenye ligi hii
Ken Gold na imepata muda wa kutosha wa kupumzika kwa sababu Yanga wamekuwa na back to back ya michezo ya mfululizo.
na back to back ndio. Ndio. Kwa hiyo bwana, kusema kweli ni mechi ya aina yake. Jana mlizungumza kina Steve Njema na wengi mlisema sio story kwa Yanga
Yeah,
Kabisa.
kushinda leo. Itakuwa story kubwa kwa Ken Gold kama watawasimamisha Young Africans.
Yeah.
Eh?
Ingawa
yeah, kabisa.
Eh?
watu wa ufundi wa Yanga pamoja na wachezaji wanaiheshimu Ken Gold.
Eh? Eh?
Ya, kwa sababu ni timu ambayo ipo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wanasema huu ni mpira, chochote kinawezekana kutokea ndani ya dakika 90.
Ndiyo. Huu ni mpira na chochote, na mimi nampenda kusema kweli mwalimu Gamondi.
Yeah.
Gamondi amekuwa akiwaheshimu sana wapinzani wake anaokutana nao. Hii ni jambo kubwa kusema kweli.
Yeah. Yeah, kwa sababu wakati jana nasikiliza kile anachokizungumza, anasema wachezaji ni binadamu. Ya, kuna siku wanaweza wakaamka vibaya na mwisho wa siku wasipate kile ambacho labda mashabiki wanachokitarajia. Kwa hiyo ni kitu sahihi anachokizungumza. Unajua Maulidi, mpira ni lazima upe heshima yake. Na ndio maana unapendwa duniani kutokana na aina ya matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana katika mchezo husika. Leo hii watu wanabeti kwamba wanatarajia labda kitu fulani, lakini kile kitu hakiji kutokea. Kwa hiyo ni mazungumzo sahihi kutoka kwa kocha sahihi ambaye anajua namna ya kuzungumza mbele ya wanahabari.
Ndio, mazungumzo
Sahihi kutoka kwa kocha sahihi ambaye anajua namna ya kuzungumza mbele ya wanahabari.
ndio, lakini pia tumsikilize kwa kifupi pia mwalimu wa Ken Gold pia. Si vibaya.
Yeah.
Yeah.
Tumejipanga vizuri kwa uwanjani na wajua Yanga strong point yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Strong point ya Yanga iko first half, kipindi cha kwanza. Wakikumaliza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakuja kuongezea. Kwa hiyo nimejiandaa kwa hivyo, tutahakikisha tumejipanga vizuri ndani ya uwanja, tunacheza kwa maarifa zaidi kuliko kucheza bila maarifa. Kwa hiyo kwa mimi ambapo nilikuwepo na timu huko kwenye mechi iliyopita na mechi zilizopita, kuna wenzangu walikuwepo waliondoka. Kwa hiyo mimi nilianzia pale. Defending ya kwetu itaimarika kwa sababu tumeruhusu mechi 4. Washambuliaji wa kwetu wameimarika kwa sababu walishindwa kutengeneza nafasi za kufunga mechi 4, tumepata magoli mawili tu. Kwa hiyo nimejaribu kurekebisha hivyo vitu. Tumeangalia nguvu ya Yanga iko wapi, tumejua nguvu ya Yanga iko kwenye midfield, kwa hiyo tumejaribu kufanyia kazi sehemu hiyo. Na ndio maana unaona Yanga sasa hivi inatumia hata wale walikuwa midfield wanatokea pembeni kuja ndani. Hilo wanacheza na mawing back, tutajitahidi kuzuia hiyo kwanza, lakini pili udhaifu wa kwao kwa sababu wanabaki na mabeki watatu chini. Ukibaki na mabeki watatu chini ina maana kuna magepu zipo zinaonekana. Kwa hiyo wachezaji wangu wakiweza kurun kwenye zile gap na mipira kuingia pale tunaweza tukapata matokeo. Mashabiki wa Mbeya wanatakiwa waje uwanjani. Unajua washabiki wakija wengi mpira unanoga au vipi? Waje uwanjani wakaangalie Ken Gold. Ken Gold inaanzia hapa mechi hii. Imeshapoteza mechi 4, tunataka tuanzie hapo. Tukipata hiyo nitajenga wachezaji wangu confidence, tutajenga team confidence na tutajenga na wapenzi wetu confidence.
Jumanne Charles huyo bwana, kocha wa Ken Gold ndio.
Wa Ken Gold amezungumza vizuri Maulid. Kiufundi amezungumza vizuri na ameyasema baadhi ya madhaifu ya Young Africans.
Ndio.
Tatizo ni kwenda kuyatumia. Amesema Yanga wakati wanaenda kushambulia wanabaki nyuma na wachezaji watatu, kitu ambacho ni kweli. Ma center back wawili pamoja na namba 6 mmoja, mara nyingi huwa ni Khalid Aucho. Ma fullback huwa wana overlap, wana act kama mawinga kwa ajili Yanga wana namba 10 watatu, kwa hiyo wanatakiwa kuoperate ndani.
Ndio.
Kwa hiyo kiuhalisia pembezoni mwa Young Africans kunakuwa kupo open sana.
We bwana we.
Sasa linabaki jukumu la wachezaji wa Ken kama wataweza kuzitumia hizo wide area ambazo zinakuwa open. Sasa tatizo ni kwamba Yanga wana ma center back ambao wanaweza kuzikava hizo vizuri sana. Ibrahim Bacca na Dickson Job wanaweza kuzikava hizo wide area vizuri.
Ndio.
Lakini kiukweli hiyo ndo mianya pekee ambayo Young Africans huwa wanaiacha kukutana na wapinzani wao.
Ndio.
Mabeki watatu nyuma, wanataka na idadi kubwa sana ya wachezaji, rotation ya wachezaji wakiwa na mpira inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hichi alichokiongea kocha wa Ken ni kimoja, kwanza kujua weakness ya mpinzani wako. Cha pili ni kwamba je, una quality ambayo kweli itaweza kutumia hiyo mianya na kwenda kuwaadhibu Young Africans? Swali linabaki kuwa hapo.
Ndio. Ndio. Je, unayo hiyo quality?
Yaani kuona ni kitu kimoja, ushaona, lakini je, una quality ya wachezaji ambao wanaweza wakachukua hayo maelekezo na wakaenda kutumia hayo madhaifu kwenda kuwatoa adhabu pale?
Ndio.
Manake huo ni mtihani ambao sio tu Ken, timu nyingi kwenye ligi yetu wameshindwa.
Timu nyingi kwenye ligi yetu wameshindwa.
Timu nyingi.
Steve Njema.
Mimi kwa kiasi kikubwa sana sehemu ambayo amenifurahisha sana Jumanne Chale ni eneo ambalo amezungumzia namna ambavyo Yanga wamekuwa fit sana wanapocheza kiwanjani.
Ndio. Ndio.
Na nadhani kwa kiasi kikubwa sana walimu wengi sana wamekuwa wana concentrate kwenye KPI nyingine nyingi, lakini siri kubwa ya Young Africans kuwa outshine wapinzani, moja kati ya siri kubwa sana ni fitness ambayo wachezaji wake wanayo.
Ndio.
Yaani makocha wengi wamekuwa sana, of course ni sio kitu kibaya, wanadili sana na mbinu za Miguel Gamondi, wanadili sana na ufundi wa mchezaji mmoja mmoja kiwanjani, wanadili na namna ambavyo Young Africans huwa wanacheza kila siku kwenye mechi mbalimbali. Lakini moja kati ya kitu ambacho Yanga wana uimara mkubwa sana ni namna ambavyo timu yao iko fit, inakimbia dakika 90 za mchezo, na wanaweza wakafanya hivyo kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili wakaja kuiua mechi, kama ambavyo tumekuwa tunatazama mechi nyingi sana. Young Africans kwenye kipindi cha kwanza wanaweza wakapata hata bao moja au wasipate bao kabisa, lakini kipindi cha pili wakapata mabao mengi sana. Tafsiri yake ni kwamba kipindi cha kwanza timu wakati zinaanza mchezo, kwa kiasi kubwa nishati kwa timu zote mbili inakuwa kama vile ipo level moja. Then mchezo unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo yule ambaye hayuko fiti zaidi energy yake ama nishati yake inazidi kupungua. Kwa hiyo Young Africans wao still bado utaendelea kuwaona kwenye nishati yao ile ile, wakiwa wanaenda juu wanarudi, akina Boka kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja, viungo wao utaona bado wanaendelea kuweka pressure kwenye mpira kama wapinzani wanao mpira. Utaona kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji wataendelea kufanya zile runs dakika 90 zote za mchezo. Kwa hiyo wakati wewe energy yako inashuka, wao energy yao iko pale pale, na mwisho wa siku wanakuadhibu ukiwa uko down. Na moja kati ya mfano ni mechi ambayo wacheza dhidi ya CBE, unakumbuka hapa karibu tu.
Ndio.
Kipindi cha kwanza Young Africans ulikuwa unaona yani kama vile walikuwa hawana ile hawaforce sana kwenda kwa CBE, kwa sababu CBE bado walikuwa wana hiyo energy ya kuweza kuwazuia Yanga. Lakini kipindi cha pili uliona mvua namna ambavyo ilikuwepo. Na Dakika za mwishoni kabisa, dakika za 90 huko, unaona namna ambavyo Boka alikuwa na sprint. Yaani ni kama vile anaanza kucheza. Kama vile dakika ya kwanza ya mchezo. Unaona namna wachezaji ambao hata walianza wengine kina Azuzu sijui, still bado unaona bado wana uhitaji mchezo. Kwa hiyo Jumanne Chale kwenye kitu ambacho amekizungumza kuhusu namna ambavyo Yanga wamekuwa fit sana, ni kitu ambacho nadhani makocha wengi wanapaswa kukitazama kwa kiasi kikubwa, kudili na KPI zingine kwa maana ya masuala technical, tactical, psychological ni kitu kizuri, lakini moja kati ya eneo ambalo pia wanapaswa kudili nalo ili kuweza kuwadhibiti Young Africans ni eneo la physicality.
Bas bana, hiyo ndio ligi kuu ya kandanda.